Mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, hii ni Jagina, mfululizo wa vipindi vinavyohusisha vijana wenye tija, tukiwa tunaangalia mambo kadha wa kadha wanayoyafanya kwenye jamii, ili mradi basi kuleta tija katika nyanja moja ama nyingine. Mimi ni Jagi Boy yule yule, niite Twalib Nasoro. Twende wote mpaka mwisho wa kipindi hiki ili uweze kujua leo nipo na nani na tunazungumza nini. Siku zote huwa napenda kukusisitiza, Jagina ni kijana mwenye tija, mwenye mafanikio, ameleta tija kwenye jamii yake. Leo niko na Cyril Jackson kutoka Cyril Auto Upgrade. Nini nakifanya, amepita wapi na hichi anachokifanya sasa hizi kina manufaa gani na pengine wewe kitakusaidia nini? Tutakuja kujua hapa hapa kama ambavyo unaona kwenye runinga yako. Niko na Cyril. Mzee, mambo vipi?
Poa kaka, karibu.
Shwari?
Karibu.
Kwa mara nyingine leo nimekuja kutembelea ofisini kwako.
Sawa sawa.
Last time tuliongea kwenye tulikuwa tumekutana tu kwenye kipindi hivyo juu, lakini sasa hivi leo nimekufuata ofisini kabisa nione kipindi ambacho kinazungumza na vijana ndio hichi hapa sasa hivi kinaitwa Jagina.
Kwenye ndio.
Tunazungumza, nataka tujue zile ambazo njia ambazo umepita katika kutafuta mafanikio yako mpaka hapo ulipofika. Wewe ni moja kati ya majagina ambao mmekuwa mkifanya shughuli mbalimbali kwenye jamii katika kutafuta mkate wa kila siku, lakini pia katika kutoa solution kwenye jamii. Kwa ule mtu asiyemfahamu Cyril, Cyril ni nani na katokea wapi?
Cyril ni kijana wa Kitanzania na ni mpambanaji kama walivyo vijana wengine wanaojaribu kufanya vitu ambavyo havikuwepo au vilikuwepo wanaviboresha pia.
Yeah. Yeah.
Mimi ni Cyril, kwa jina naitwa Cyril Jackson. Nimezaliwa Mwanza. Nimeishi kidogo Mwanza, lakini muda mwingi baadaye nikaja nikahamia Dar es Salaam.
Yeah.
Ndo wakati zangu za maisha zilianza hapo. Sawa.
Kwa harakati za maisha umeanzia Dar es Salaam, lakini kuzaliwa umezaliwa Mwanza. Hapa ndipo vijana wengi tunapokuja kujiuliza. Wengi wetu tumekuwa tunashindwa sana. Kwa mfano labda kama mimi nimezaliwa Mwanza leo, kwa nini nisimalizie maisha yangu, hustling zangu zikaanzia Mwanza mpaka ikaja Dar es Salaam? Ndio kusema utafutaji, upambanaji, au kuna nini kilikufanya ukaja Dar es Salaam? Nini ulikiona Dar?
Da, nimekuja nikiwa mdogo sana. Baada ya karibu familia kuwa huku imehamia huku Dar. Sawa. Kukawa nimekuja Dar, ndo maisha kama yameanzia hapo.
Okay.
Tukasoma form. Nimekuja kwanza kudaa karibu kuanzia shule ya msingi nafikiri.
Yeah.
Kwa hiyo kamaliza shule ya msingi ingia nani sekondari. Sekondari tukamaliza tukaingia chuo. Japo sekondari kipindi kile tunasoma shule maeneo ambayo kuna shule nzuri kwa ni mikoa ya Mbeya. Kwa hiyo nibahatika mimi kwenda kusoma Mbeya karibu form 1 mpaka form 6.
Mbeya shule gani pale mzee?
Mbeya nimesoma shule moja kwa inaitwa St. Agrey.
Sintagre. Yeah.
Iko maeneo ya Uyole.
Uyole, yes.
Baadaye nikaenda kumalizia Sangu, iko Mbeya pale pia.
Okay. Sawa. Yeah.
So kutoka hapo mimi nilikuwa na passion toka mdogoni kwamba mimi najiona baadaye nitakuja kuwa mtu mkubwa sana.
Sure.
Kwa hizo ndoto mpaka hiyo energy mpaka sasa bado iko ndani. Na ukishakuwa na hiyo energy utajikuta unafanya kitu chochote kwa kuona fursa zilizopo pale mbele.
Sure.
Unaona? So kabla hujafikia ndoto ulionayo kuna vitu vingi vinakuja katikati hapa. Hauwezi kuamka ukawa president kama hujapita hizi ngazi ndogo ndogo za uongozi.
Ni kweli.
Umeelewa? Au utashinda kuja kulead watu, kuja kuongoza watu.
Yeah.
Lazima uanze uongozi mdogo mdogo, kumanage vitu, kumanage watu, maamuzi. So mimi nikaa nimeanzia hapo. Baada ya kuwa naona mahitaji ya watu, tunafanya, nanunua hiki mnauza, napelekea hiki wanauza, na hiki unauza.
Yeah.
Kwa hiyo ikawa hivyo.
Mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, hii inafahamika kama Jagina, kipindi ambacho kinazungumza na vijana wenye tija na mafanikio. Leo niko na jamaa wangu wa kumuita Cyril ama Cyril ama unaweza kumuita Cyril. Yote ni majina yake. Wengi wetu tunapokuwa shuleni, ukishamaliza shule maana yake unakwenda kwenye maisha sasa mtaani. Kule unapofika ndio unaweza kukutana sasa either kama ni ajira ama ndo kuanza kujitafutia ama kufanya lolote ambalo unahitaji kufanya. Vipi kilitokea ama nini kilitokea kwa ndugu yetu Cyril? Mzee wangu, ulivyomaliza shule nini kilifata?
Naam.
Maana nafahamu ulikuwa umesoma kwa muda mrefu, umefanya biashara shuleni. Sasa ushamaliza biashara, umeshamaliza shule, umeingia mtaani. Uliendelea na biashara au ndio uliingia mtaani ukaamua sasa kuchill tu nisikilizie kwa sababu wateja wangu walikuwa wanafunzi, sasa hizi shule nishamaliza, sina tena wateja?
Baada ya kumaliza chuo sasa, kama nimaliza chuo nimerudi mtaani.
Yeah.
Lakini katika mtaani nilibahatika kupata kazi. Ilikuwa ni kazi lakini tuseme ilikuwa ni kazi. Yeah. Kwa japo nilikuwa na uhuru mwingi sana pale kwenye ile kazi nilikuwa nafanya.
Yeah.
Kwa kuna kipindi fulani tikiti kwa ni biashara, mtu anakuambia ukilima tikiti eka fulani utapanda kiasi kadhaa, utavuna kiasi kadhaa, utauza kiasi kadhaa.
Kipindi kile ndo kilimo, kila mtu kilimo, kilimo, kilimo.
Hasa tikiti kimepamba moto.
Ndio.
Kwa mimi nilikuwa ni mmoja wapo kati ya watu waliojaribu. Tukalima kule eka ngapi? Eka tatu. Tukalima eka tatu. Na kila eka unapanda zile mbegu unauza kwenye kopo kilo moja inakuwa kwenye kopo moja hivi la gramu 500. Wanauza kama 500,000 kasoro hivi kwa kipindi kile.
Hiyo mbegu tu.
Mbegu tu. Kwa hiyo kodi mashamba shamba eka tatu kwa 50,000 50,000 laki na nusu. Tukanani tukapitisha trekta lile la nani la 50,000 50,000 kwa eka. Kwa hiyo tukapanda.
Hiyo hela ulikuwa unaikusanya kutoka ofisini ama ulikuwa nayo au kuna mtu alikusaidia?
Hiyo hela nilikuwa nayo nusu. Japo mwingine kuna mtu alifanyaje akawa amenipa hela kwamba tukikivuna atanirudishia yeye.
Utakurudishia. Aha, ilikuwaje kwenye hicho kilimo cha matikiti?
Kwa hiyo tukapanda kopo tatu.
Yeah.
Milioni moja ngapi na nusu. Hapo nilikuwa na kama miezi kadhaa toka nimemaliza chuo. Changamoto kuja kuipata kule. Kule kuna panya.
Wewe yule chama kinchanga, unamjua chama kinchanga wewe? Kwetu wenyewe tualia na mchele ule kama tumelima wenyewe. Najua huyu. Alafu ndo njia huko huko sasa, huko ndio walikozaliwa. Ehe, ikaweje mzee wangu?
Au panya wanaopatikana huko kusini hao.
Yeah.
Au bwana au watu wanaolima kule wanawajua. Watu wanaokaa kule wanawajua wale panya.
Wao kazi yao kula mazao tu.
Kula mazao na kula mbegu chini.
Ai.
Kwa zile tikiti zile hybrid zina harufu fulani. Kwa hiyo ukifukia chini panya watatoka kokote waliko wanakuja kufukua.
Okay. Kwa hiyo ikaweje sasa? Mliweza kufanikiwa kweli?
Sasa wakawa wanafukua wanakula mbegu. Sasa kama eneo lote ambalo umepanda kama eneo kubwa kwa labda eka moja, unakuta karibu robo ndio imefanyaje, imepatika kufanyaje kukua.
Yeah.
Kwa kama kuna kipengele kingine unanunua kununua sumu kuweka unapochimba hivi unaweka sumu juu, maana yake kwamba akija kila anachimba labda atakutana na sumu atafanyaje?
Afe.
Afe.
Baada ya hapo sasa nini tena kikafuata? Maana mimi najua vijana bwana, vijana waga wachoki kupambana. Yaani unaweza ukamweka hapa akapata changamoto, hiyo changamoto ikawa kama darasa la kumfungua kwenda kufanya mishe nyingine. Matikiti ikashindikana. Panya wakaja wakaharibu haribu sana pale. Tumeshindwa kufanya mishe za kilimo. Nini kilifuata? Kwamba tumehama sasa hapo, si ndio?
Hapo tumehama sasa. Hapo ni bado nipo kazini kwa sababu kazini kwa na uhuru wa kuingia na kutoka muda wote.
Aha.
So kana napata nafasi ya kufanya mambo yangu mengine.
Kwa hiyo ina maana kazi pia ilikuwa inakusaidia kiasi fulani kwamba hata ikitokea changamoto unaweza ukakava kwa sababu una kazi.
Yani kama kazi kwa inanisaidia kutokuwa na pressure kwenye vitu ambavyo nimeinvest. Yaani mfano umefungua kiduka pembeni hapo na mategemeo yako kila siku, mahitaji yako yanaanza kutegemea hiyo duka, wakati duka yenyewe bado haijasimama. Kwa duka itakufa.
Ni kweli. Kweli.
Kwa kazi imekuwa inanisaidia kuni back up. Kama hivi vinavyoendelea kukua hivi unakuwa una pressure
Sasa.
ya nani ya matunda ya uwekezaji umefanyaje? Umefanya.
Okay.
Sasa kuna rafiki yangu kwa nimesoma naye sekondari, alikuwa rafiki yangu sana Mbeya. Akawa ni mwalimu Handeni Tanga yeye.
Tanga hiyo.
Akaniambia kaka, huku kuna kuku.
Kuku sasa. Au tunakwenda kwenye ufugaji.
Kwenye ufugaji sasa.
Kilimo tumeacha.
So ufugaji tena. Kununua kuja kuuza hapa.
Aha, okay. Kwamba wanakwenda kuchukua kuku Handeni.
Nakuja kwenye masokoni hapo wanauza kuku masokoni pale kama Mabibo pale wapi pale Shekilango, umeenda pale unaacha kuku pale, kuku wa kienyeji.
Sasa ndio.
Ndio nikaanza hiyo biashara. So rafiki yangu akanipigia simu, bwana, mimi nimeajiriwa huku, anakaa Handeni lakini Handeni na Kilindi ni karibu. Akanipigia simu, bwana, njoo kuna fursa ya kuku. Kuku unapata kwa shilingi 7,000, 8,000, yani unanunua labda unauziwa flat, wakubwa na wadogo mnauziwa kwa bei moja, labda unaambia kuku 50, kuku 100, kuna changanywa wadogo na wakubwa na wakati. Naambia unakuja labda unanunua kwa shilingi 7,000 7,000, 8,000 8,000. Kwa 8,000 ukija kuuza reja reja huku, ukauza hata kwa 15,000, 12,000, 14,000, unakuwa at least umepata zile hela.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo nimeingia kwenye kilimo biashara nini ya kununua kuku Tanga na kuja kuuza kwenye masoko ya hapa.
Ndio.
Kwa hiyo tunanunua kule, tunapakia, kuja kwenye shusha kwenye mabasi ya pale Ubungo, tunaanza kudistribute sasa. Kwa maeneo sasa.
Kwenye hayo maeneo yenu sasa.
Kwa kuna mjomba wangu alikuwa na kilikuu vile, unajua Kilikuu.
Keri.
So
Huko town tunaita kilikuu, ila mikoani huko wanaziita keri zile.
Nilifika mkoa mmoja nikawa nasema naulizia Kilikuu, aliambia Kilikuu movie au? Kaambia Kilikuu ni kile kikeri, kikenta kidogo. Kuna mikoa hajui kabisa neno Kilikuu.
Sasa mimi nacheza na fursa, mimi nacheza na fursa.
Aha. Ndio.
Kwa hiyo nikamwambia uncle, mimi naomba nitumie nini hiyo gari. Kwa kuwa akijua gari yake kwa amempa dereva kwa ajili ya kuleta hesabu. Kwa kuwa akijua mimi nileta kuku kama leo, kwa hiyo dereva achukue ile gari. Kwa hiyo napewa mimi. Kwa hiyo mimi naenda kuchukua kuku wangu pale Ubungo, napakia, naanza kuzungusha kudistribute.
Kwa hiyo ina maana tumetoka kwenye kuuza kuku wa nyama, tumehamia kwenye mayai. Yaani tumetoka kwenye, sio nisemeje, yaani tumetoka kwa kuku mwenyewe tunakwenda kwa mama mtu. Hivi yai na kuku, mama si ndio yai au nachanganya hapo? Ile swali unaweza ukauliza miaka 6 usipate jibu.
Mama ni kuku.
Mama ni kuku na kuku atoka kwa nani? Kwa yai.
Kwa yai.
Umeona shida hiyo? Ndio maana sasa tuliache hapa hapa. Mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, bado unaitazama Jagina. Mimi nipo na Cyril leo, tunapiga story nyingi sana. Na imani kuna kitu umejifunza kwenye njia yake ya maisha, jinsi alivyokuwa anatafuta, alivyopita shuleni, kurudi tena kwenye kazi, lakini kuna ndoto alikuwa anaisimamia. Ndoto yake ndo kama unavyosikia sasa. Amekuja kusimama na kitu kinaitwa Cyril Auto Upgrade, si ndio? Yeah man. Ilizaliwaje Cyril Auto Upgrade? Na kwa mtu anayesikia Cyril Auto Upgrade inahusika na nini?
Cyril Auto Upgrade ilianzaje sasa?
Yeah.
Wakati nime drop kwa yule jamaa kwa nakaa naye, nikaa nimemwachia pale, kwa nimelipa kitu, nikaa nimemwachia pale.
Yeah.
Nikampigia anko wangu, bwana, naomba nije nikae kwako kwa kipindi fulani. Sasa hivi siwezi kutafuta hela kwenda kufanyaje, kulipa kodi tena.
Sure.
Kwa hiyo mimi pamoja hivyo kwa nasajilia watu makampuni na nini. Kwa hiyo nafanya nani documentation, nilikuwa nafanya sana. Mtu anataka passport, anataka kufanya hata visa, kwa tunamwandalia ile documentation, mtu anakuwa ananilipa.
Yeah.
So nikaamka siku moja, nikawa nini nisisajili hili wazo. Kama nasajili watu makampuni, nasajili watu business name, majina ya biashara, kwa nini nisajilia kwangu? Mimi najua biashara yangu ili iweze kuianza ikiwa na hela nyingi sana. Sawa. Lakini hii pamoja na hayo yote lazima nisajili, nikasajili biashara yangu.
Sure.
Nikasajili Cyril Auto Upgrade. Nikapewa leseni na BRELA, nikaenda TRA nikapewa TIN. Sawa, nikavifungia ndani.
Ndio.
Nikafungua account benki NMB pale, wakanipa na checkbook kila kitu kafungia ndani. Natembea
Kimya. Ah.
nikanunua mashine ya FD, nitembea kanavyo ndani. Hapo sijaanza hata biashara, sijui naanzaje.
Ulikuwa una riski kuchukua vitu ambavyo vinahusisha ufunguaji wa kampuni, lakini ukawa unavifungia ndani.
Kanifungia ndani.
Ukuona kama unapoteza muda pengine kwa sababu unasajili vitu afu unakaa navyo havina kazi.
Nilijua kuna siku utanisaidia. Na nilikuwa najua muda wake ushafika.
Yeah. Okay.
Shida ni kwamba ni starting point. Kwa hiyo nikaanzisha biashara ya upgrade. Kama sasa naenda kuanza. Nikaa nahitaji kila mtu ana mentor yani. Kana tafuta mentor nani? Yani na uwezo wa kuengineer kitu kikajengeka, kata gari, kata hivi, kata hivi, tunaunganisha gari, nataka gari hii. Toa model hii, transfer model hii, naweka model ya kutoka model ya zamani kama model ya kisasa.
Ndio.
Kutoka muonekano kama muonekano huu. Kutoka aina rangi hizi kupeleka kwenye rangi hizi. Sawa? Kutoka kwenye muonekano kwa muonekano ule. Sawa? Lakini anahitaji confidence ambayo mtu akumenta.
Sasa mtu ambaye atakuwa anakusimamia kuhakikisha kwamba kinachofanyika kiko sahihi.
Sawa? Kuonyesha njia, kuna kitu ambacho unatakiwa kuonyesha njia. Kama hii unaona umelala hivi.
Yeah.
Kuna mtu alifix ikakaa.
Yeah.
So kana anahitaji huyo mtu.
Okay.
So pale nakuwa na wazo kubwa. Kuna rafiki yangu wa muda mrefu sana. Ni Mkenya. Sawa. Siku moja amekuja Tanzania, ambaye sasa hivi anafanya biashara zake, anafanya kazi zake Tanzania. Nikamwambia bro, nimekwama hapa. Akaniambia unachokiona hicho ni kitu kidogo sana, sisi kwa Kenya tumeanza kufanya muda mrefu sana, ni kitu kidogo sana.
Zamani wameanza huko.
Zamani, yani ni kitu kidogo sana, nikikuelekeza yani utajiona kulikuwa ni mjinga. Nikaenda pale, akaniambia njoo siku fulani sehemu fulani. Nikaenda pale nikaongea naye, akanionyesha tu nusu saa tu.
Kwamba hii kazi inafanyika hivi.
Hivi akanielekeza nafanya hivi basi. Kwa hiyo confidence yangu imefanyaje? Imerudi, imekuja sasa. Ndio nikaanza sasa, nikaanza sasa hapo.
Kwamba sasa unajua unachokifanya.
Nikaanza kwa moto ambao sio kawaida.
Kazi yako ya kwanza nakumbuka ilikuwa ni kufanya kazi gani? Gari gani yani?
Kazi yangu kwa Sisi kazi zetu za upgrade kwa kipindi kile tunaanza, ulikuwa unafanya kwa maeneo machache machache.
Sure.
Sawa. Labda unafanya body kit peke yake, labda unachora gari itaonekana mtindo huu na huu. Tutabadilisha taa itaonekana hivi. Lakini sisi taa tufanye taa tutaenda tutamchorea mchoro ataenda kutengeneza kwa mtu fulani.
Yeah.
Umeelewa?
Sasa
Kwa kazi yangu kwa kwanza ilikuwa ni Altezza.
ambao uliifanyaje hiyo Altezza? Tunataka ajue Altezza ilikujeje ukaifanya nini?
Kwa muonekano wa Altezza ikatoka katika muonekano wa Lexus.
Kutoka Altezza kuja Lexus.
Ikuja Lexus.
Okay.
Ikawa na Lexus tukabadilisha hadi logo. Zikabadilisha kwa gari hata kija hapa mbele mtu akwambia gari ni Altezza.
Unakataa.
Unakataa.
Okay.
Kwa toka hapo nikaa kila siku ikaa hivi. Naanza kuona kama naweza kubadilisha kitu chochote yani. Hii gari inaweza kubadilisha ikawa hivi. Hii gari inaweza kubadilisha ikawa hivi. Hii gari inaweza kubadilisha ikawa hivi. Kuna magari mengine watu wanahisi habadiliki. Lakini mimi inakaa yanabadilika.
Sasa.
Unaona?
Kwa hiyo magari mnavyobadilisha mnabadilisha kwa mtindo upi? Yaani kwa maana kwamba ni muonekano wa gari kama hivyo kutoka kwenye Altezza kuipeleka kwenye Lexus, au labda muonekano kwa meaning ipi? Mfano, mimi nina Noah labda nataka nifanye ile Range Rover.
Kuna magari ambayo yanakubali. Sawa?
Gari na gari.
Gari na gari. Kuna gari ambayo yanakubali.
Ndio maana nimeuliza hivyo kwa sababu naangalia muonekano wa Noah ulivyo na Range Rover ilivyo.
Sikia.
Je, naweza nikaitengeneza Noah ikawa kwenye muonekano kama Range Rover?
Muonekano wa Range Rover, Noah na Range Rover haiwezekani kwa sababu gani?
Yeah.
Vinapishana vipimo.
Okay.
Vinapishana na hiyo Noah ni minibus, ni minivan.
Okay.
Alafu Range ni SUV, ni gari ya juu, ni Jeep, tuseme ni 4x4 Jeep.
Yeah. Yeah.
Sawa? Kwa muundo wake viko vitu tofauti na vipimo, uzito.
Kwa hiyo kubadilisha gari muonekano inatakiwa iweje? Yaani nini inatakiwa viwe vimekamilika mpaka uhakikishe kwamba hii gari naweza nikaibadilisha?
Inategemea unataka kudesign kitu gani.
Ndio.
Yaani gari yako unatakaje? Mfano, unaona kama gari kama ile pale. Sawa? Sasa tukaibadilisha ikawa kwenye gari ambayo zinaendana na ile. Yenye shape kama ile.
Sawa.
Hiyo shape, ile ni Vanguard.
Ile ni Kluger, sio? Vanguard, yes. Yeah.
Sasa tukatoa tukaweka kwenye mfumo kwenye gari nyingine tofauti na Vanguard lakini ambayo yenye body kama ya Vanguard.
Hapa nimekuelewa. Sawa sawa.
Umeelewa? Au Harrier. Tukaitoa tukabadilisha kwenye gari ambayo yenye body kama Harrier lakini ambayo sio Harrier.
Meaning ni kwamba at least vipimo viendane.
Vipimo viendane.
Kwamba kama ni Harrier basi endane na gari ambayo inafanana na Harrier ndio mnaweza mkatoa. Lakini sio kwamba Harrier basi nifanye Harrier kuwa Toyota nini zile ndogo, I say itakuwa kitu cha ajabu sana.
Itakuwa kidogo kidogo kwa sababu inatofauti chassis. Chassis inatofautiana kwa sababu gari ni chassis.
Okay. Kwa hiyo Cyril Auto Upgrade, shughuli kubwa ambazo mnazifanya, yani kwa mtu anayesikia sasa Cyril Auto Upgrade anataka kuja kufanya nini? Yaani nikija nakuja kufanya nini?
Ukija Cyril Auto Upgrade unakuja kubadilisha hisia za gari yako.
Okay.
Gari ni hisia, yani driving is feelings.
Sawa.
Umeelewa? Unapokuja Cyril Auto Upgrade unakuja kubadilisha hisia. Umeelewa? Unakuja kubadilisha kitu ambacho unacho kwenda kwenye kitu ambacho haukuwa nacho kwenye gari yako.
Sawa.
Iwe kuanzia ndani mpaka nje.
Kwa maana yake unaipimp gari ile, muonekano unaonekana kabisa kwamba iko kitu.
Kuna gari ambayo tunatengeneza ndani. Wewe utatamani kuendesha hiyo gari, utatamani ukae nyuma uendeshwe.
Ah, okay.
Umeelewa? Tunaweka kutoka kwenye basic ya kawaida tunaweka kwenye presidential suite. Kwa hiyo tukijengea wewe mwenyewe hautatamani kufanyaje?
Mfano labda ni nini ambayo unaweza kusema kwamba mimi bwana tu haribu hii, wewe ukikaa ukiendesha hautafaidi, kaa nyuma ili ufaidi. Labda kuna vitu gani vinakuwepo hapo ndani?
Mfano kama Noah, let's say Noah, tunaweza tukaichukua tukaitoa kila kitu kilichopo ndani.
Yeah.
Tutabakiza viti vya mbele tu.
Vyote vya dereva, dereva na abiria yake.
Ya dereva. Alafu kuja tukatengenezea huku ndani tukakutengenezea suite room.
Ndio.
Sawa?
Ah.
Tukakuwekea viti viwili, tukakuwekea TV, tukakuwekea viti ambavyo unaweza ukalala, ukalala, meza pale, friji, Umeelewa?
Meza pale, kafriji. Bwana we, nasafiri hapa Morogoro na kula tu vinywaji.
Kiofisi yani kama mkaa na watu gari inatembea lakini mnafanya kuna meeting ndani ya gari.
Ah, okay.
Umeelewa?
Kwa hiyo shughuli ambayo ndio Cyril.
Na hamuoni mbele wala hamuoni nyuma, hamuoni kinachoendelea yani. Ukitaka kuona kinachoendelea unashusha kioo, labda unashusha kitu kidogo hivi kule ndani, unaona kama sasa hivi dereva ana perform hivi.
Ah, kwa hiyo ina maana hata dereva anakuwa haoni kinachoendelea nyuma.
Hakuoni na wewe umuone, lakini wewe unaweza kumuona.
Okay.
Tukaweka nani ya sauti kwamba hata kuongea na dereva unaongea ndani lakini anakusikia kuja hapo imetenganishwa.
Amonani.
Hamuonani.
Yeah. Sawa sawa. Toka umeanza shughuli hii mpaka hapa ilipo sasa hivi ni muda gani na pengine changamoto zipi ambazo unazipitia sana?
Sasa hivi tunaenda mwaka wa pili sasa hivi.
Yeah.
Toka tumeanza rasmi ile mwaka wa pili. Changamoto kubwa ni Ni mwitikio.
Yeah.
Umeelewa? Ni mwitikio. Na wamejitokeza watu wengi wanafanya hizi kazi.
Ndio.
Sawa. Lakini wanaharibu kazi. Umeelewa?
Tofauti yao na Cyril iko wapi?
Tofauti yao, wao wanafanya vitu ambavyo ni common. Umeelewa?
Ndio.
Mfano kuna mabody kit kama ni labda ni Land Cruiser. Unaona kuna mabody kit ambazo ziko kamili unakuja kufanyaje? Kuja kupachika tu.
Sasa.
Na kwa upgrade gari inaondoka. Sisi tunajenga.
Hapo nimekuelewa.
Kama gari hii gari watu wanaona hii gari waishie, hawezi kuishika, hawezi kitu unachokiwaza hawezi kukifanya, sisi tunakijenga.
Yaani kisichowezekana wewe ndo unafanya.
Nafanya.
Safi.
Na tofauti yake nyingine nini? Mimi ni engineer pia.
Okay.
Yaani kwenye upgrade mimi ni engineer.
Sio tu mtu unayefanya kwa mazoea.
Sio kwa mazoea, mimi ni engineer.
Yeah.
Umeelewa?
Ndio.
Naweza nikamwekeza mtu yote hata wewe ukiattend session miezi 6 tu. Na kuchora michoro unajenga tu vizuri.
Okay.
Umeelewa?
Sawa. Okay. Mbali na ku-upgrade tu haya magari, lakini pia labda mnafundisha vijana wengine kwa ajili ya kuachia ujuzi kama huu ili kuwa na watu ambao baadaye watakuwa wanafanya kazi kama hizi zenye ubora. Sio tu mtu amefanya ili mradi kufanya. Unaweza ukatengenezewa gari hapo ukaenda baadaye ukakuta kibi nimetangulia mbele, bodi imerudi nyuma kwa sababu ya upgrading alizofanya sio nzuri. Labda nyinyi mnaandaa vijana kwamba baadaye waje wafanye shughuli kama hizi, au ndio imeishia tu kwa Cyril basi Cyril akiondoka ndo hakuna mwingine tena mpaka tukalie kwenye kaburi la Cyril?
Vijana tunawatengeneza kila siku sababu wewe una vijana wa kufanya kazi.
Yeah.
Sawa, unawapa maelekezo, wanachukua ujuzi. Sema shida yao vijana ni moja tu. Wana tamaa.
Hiyo ndio shida ya kila kijana.
Shida kijana.
Wanapenda mafanikio ya chumvi.
Tamaa yao iko vipi? Mnafanya kazi umemwelewesha, umemwelekeza jinsi mnavyofanya hizi kazi. Lakini bado hajaiva, anatokea mtu amefungua gereji yake huko mtaani, anakuja, bwana mimi nitakuwa nakulipa kiasi kadhaa, ndio ufanye kazi zangu. Nyuma vijana wengi ambao tumefanya nao wametamalaki huko, lakini wanachokifanya kwa sababu bado wanahitaji, bado walikuwa hawajaiva.
Okay.
Lakini hiyo bado haitukatishi tamaa, tunaenda kujenga vijana wengine. Vijana wengine waweze kufanyaje?
Mpaka saizi una vijana wangapi ambao tayari umesha coach ama mwatichi hichi kitu ambacho unakifanya?
Mimi kwenye mzunguko wangu wa vijana wafanya nao kazi wapo kwenye idara tofauti tofauti. Kuna idara ya umeme au kwa ajili ya kufanya modification kwa masuala ya umeme.
Ndio.
Kutoka kwenye mfumo ambao gari kuja nao kuweka mfumo ambao tunataka uoperate.
Ndio.
Sawa. Na vijana wanaofanya ndani, interior ndani kwenye seat cover au na wenyewe nao wapo kama watano. Kwenye umeme nao watu kama wanne.
Jumla 9 hao.
Kwenye body kit, kwenye body kit na vijana kama wanne pia, wanne watano.
13, 14 hao. Sawa sawa. Changamoto kubwa ambayo unaipata wakati wa ku-upgrade gari, labda ilishawahi siku kutengeneza gari afu ukakuta haijatoka vile ulivyokuwa unataka na mtu akakataa gari yako kwamba mimi sikutaka iwe hivi.
Changamoto ya mtu kukataa kwa sababu tunamshirikisha moja kwa moja. Sababu unakuwa unaona stage ya gari yako inavyokuwa inabadilika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo changamoto hiyo hatupati nayo sana. Kwa hiyo mtu anakuwa anajua, labda mtu anaweza bwana, design yako ni design, lakini kama ningependa ingeweka hivi, mshajenga ya kwenu. Mwambia sawa, tunaweza mkakubali mabadiliko haya au mkakataa kulingana na design yenu. Umeelewa?
Okay.
Kwa sababu kuna macho ya kiufundi.
Ndio.
Sawa.
Sasa.
Kwa hiyo ndio tunachokifanya sasa hivi auto upgrade. Lakini future yetu ni nini? Future yetu tunataka tutoke kwenye mtu kuleta gari kutengenezewa hapa hapa. Kama mtu anakuja paki gari mwezi labda wiki atengenezewa gari. Nataka tutoke hapa tuweze kuwa na mashine.
Sasa
Mashine za kisasa kama sasa hivi tutakuwa tutumie nguvu kazi zaidi, tutumie mashine. Ndio future yetu. Kama tunatengeneza bumper, tunatengeneza bonnet, yani tunakuwa tuna mashine za kutengeneza complete kit ya gari.
Yaani sio tu kuiunda, yani ile kuipachika kwamba mnatengeneza wenyewe.
Tunatengeneza sisi wenyewe bwana. Sisi bonnet zetu ni hizi hapa. Kama ni Crown, bonnet ya Crown ni hapa original, lakini sisi zetu zile ambazo tumetengeneza ni zetu ni hizi hapa. Kwa hiyo ukija ziwe na ziwe tayari tayari.
Kwa buti kama hii, yani iwe ya kwako umeitengeneza wewe.
Iwe ya kwangu, Design.
Umeidesign wewe.
Kama mlango kama ni huu hapa.
Safi.
Huu mlango ni wa gari original, lakini milango yetu ni hii hapa ambayo tumetengeneza sisi wenyewe.
Mikakati imefikia wapi ya kuhakikisha haya mambo yanawezekana?
Hivi vitu ambavyo tunasema ni long term process.
Yeah.
Na katika long term process unaanza kujiandaa kwa hatua. Kwa sababu tumeshaanza kutengeneza mazingira kwanza kushift, kutumia vijana zaidi na kwa mtumia muda mwingi kuwaelekeza. Umeelewa? Maana ukiwacha kidogo kitu ameshakosea.
Ni kweli.
Unakuja mnaanza kukata sasa.
Nataka kutoka kwenye mfumo huo tuingie kwenye mfumo wa kutengeneza kwa mashine, kama una design mashine zinatengeneza. Kwa mtu akija hapa anakuja dakika moja na vitu nakuwa madukani.
Sawa sawa.
Kwa mtindo huo maana kama viko madukani tunatengeneza mfumo kwanza. Kwa sasa hivi tunafanyaje? Hatuwezi kununua mashine mpya. Kwa sasa hivi kitu ambacho tunafanya, corona ndio imetutoa kwenye mchezo sasa hivi.
Yeah.
Kwa sababu kushaanza kufanya mazungumzo na baadhi ya makampani za wapi za China, waanze kututengenezea. Tunaenda tuna design, tunaenda China tuna design, wanatutengenezea, tuna share nini? Tuna share profit.
Sasa
kwa kuanza, kwa sababu hatuna mashine. Kununua mtambo mmoja tu mashine haupungui chini ya dola 300,000.
Dola 300,000 za Kimarekani, Mungu wangu.
Shilingi ngapi dola 300,000? Kana kununua ya kununulia kule huja import
Zaidi ya milioni 600 naenda sio 700 sijui huko.
Sasa kwa mtindo huo nini kinafanyika? Tunaenda kudesign na kutengenezea kule, maana nakuja zikiwa zimeshatengenezwa China kuja kuuza hapa.
Sasa mimi nikushukuru sana Cyril, kuna vitu vingi sana nimejifunza na naona jinsi gani vijana sasa tumekuwa wabunifu, kwa sababu tunaangalia fursa ilipo na jinsi gani unaweza ukaifuata katika kutoa. Tunasema ili iwe fursa ni lazima kuwe na tatizo, alafu kuwe na mtatuzi wa tatizo. Kwa hiyo wewe unatatua yale matatizo ambayo yanatukuta sisi watumiaji wa magari. Kitu kikubwa sana, na Mwenyezi Mungu aendelee kukubless. Labda la mwisho tu kwa vijana wanaokutazama hivi sasa ni lipi na pengine unawashauri nini?
Kwa vijana ni kitu kimoja, wapate muda wa kujisikia. Kampani za vijana hivi, mkutano kwenye pombe, mnakutana wapi? Ukishakuwa busy huwezi kuwa unajisikia. Umenielewa eh?
Yeah.
Hauwezi kuja kujisikia. Alafu mafanikio yana taratibu nyingi sana yani. Yani yana mlongo mwingi sana. Na mara nyingi watu wanaokuzunguka, watu wanategemea utanunia ndugu zako wakusupport, sababu ndugu zako ndio ni matajiri au rafiki zako ni matajiri. Hauwezi kusupport kwenye kitu ambacho kinaanza, au support, hakuna mtu anaweza kusupport wazo.
Sure.
Mtu anaweza kusupport wazo, anasupport lakini anajua outcome ni ndogo au kupoteza. Hata ukiwa na hela hapa mtu anakuja kuambia bibi bro, kuna kitu niki naweza nikakitengeneza, kwa naomba unipe milioni 100 nikatengeneza. Hata kama una hela nyingi huwezi kutoa.
Kweli.
Kwa hiyo kwanza ujaribu, chukua hatua, jaribu, jaribu. Kile kitu unachokiweza ni jaribu hicho hicho. Anza nacho kwa mazingira magumu hayo hayo.
Sasa nikushukuru sana Cyril bwana.
Asante sana kaka.
Nashukuru sana kuzungumza na wewe, kuna vitu nimejifunza na imani aliyetazama pia kuna kitu amejifunza, kuna kitu kapata, na hii inatuonyesha jinsi gani tuzidi kuwa bunifu, kuleta mambo kadha wa kadha, sio tu yale ambayo watu wameshafanya, kuna mengine mapya tunaweza tukatengeneza wenyewe. Shukrani sana bro.
Asante sana kaka.
Sawa sawa.
Karibu sana.
Asante sana. Mtazamaji wa ITV Super Brand, hii ni Jagina bana. Tumemaliza hivyo na ndugu yangu Cyril siku ya leo. Tumejifunza vitu vingi sana. Kesho na mimi nitakuja na gari langu, kishangaa nimetengeneza gari kalikali hivi, ujue basi nimetoka kwa Cyril bana. Nikutakie tu utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea. Kwa niaba ya producer wangu ambaye ni Selewe Nguma, mtu wa kamera alikuwa Daudi Pangaya, sauti alikuwa ndugu yangu wa kumuita Peter Senyota, mimi naitwa Twari Blasol. Nikutakia utazamaji mwema. Naondoka na ndinga langu bwana kama kaa. Oya. Sasa huu mlango huu, ngoja kwanza nikuoneshe shughuli hapa.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.